Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Kwa naomba uandike somo la leo kwa wewe ambaye unaniangalia kwenye television. Somo letu linaitwa Upako ndani mwa Upako. Ujumbe wetu mkuu wa mwezi unasema anza upya kwa upako ndani mwa upako. Kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27, Biblia inasema tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Upako ni nini? Upako ni nguvu ya uwezesho juu ya utendaji wa jambo fulani lililobeba kusudi la Mungu. Upako ni uwezesho wa kimungu juu ya utendaji wa jambo fulani lililobeba kusudi la Mungu. Kutoka 35 mstari wa 30 hadi wa 35 tunaona Bezaleli na Oholiabu walipewa upako na Mungu kwa ajili ya kazi ya ufundi, kazi ya kuchonga mawe, kazi ya ujenzi wa hekalu, kazi ya ustadi wa kila aina, kazi za kuvumbua. Biblia inasema amewajaza watu hawa akili za moyoni ili watumike katika kila kazi ya kila aina. Kwa Bezaleli na Oholiabu hawakuwa wahubiri, walikuwa ni mafundi, mainjinia waliopakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Kwa tunapoongelea upako, hatuongelei upako wa kuhubiri tu, tunaongelea upako wa kufanya kazi ya Mungu au kazi za Mungu mbalimbali zilizobeba kusudi la Mungu. Mungu anakupa uwezesho. Unaposema upako ndani mwa upako, maana yake ni nini? Upako ndani mwa upako ni mfumo wa maisha ya mtu aliyeitwa na Mungu Kwa ajili ya kazi maalumu, kwa ajili ya kusudi maalumu, ili afanye kazi maalumu kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Upako ni nini? Ni akili za moyoni. Kuna akili za mwilini na kuna akili za moyoni. Akili za moyoni Mungu anaziachilia kwa watu maalumu kwa ajili ya kazi maalumu iliyobeba kusudi la Mungu itekelezwe. Akili za moyoni. Kutoka 35 mstari ule wa 35, Biblia inasema amewajaza watu hao akili za moyoni. Huu ni upako, ili watumike katika kazi za kila aina, kazi za kuchora mawe, kazi za werevu, kazi za kutia taraza, kazi za kufuma nyuzi, kazi za kupamba. Unaweza ukawa na akili lakini usiwe na akili za moyoni. Akili za moyoni zikiwa ndani ya mtu, maana yake Mungu anaweka upako, una uwezo wa kuvumbua jambo ambalo watu hawajavumbua. Upako ni nini? Upako ni Roho wa Mungu, ni nguvu ya Roho wa Mungu aliyeachiliwa kwa mtu kwa ajili ya kutenda kazi kwa nguvu za Mungu. Sio mimi nayeishi, bali Kristo ndani mwangu. Maana yake ninambeba Yesu kwa sababu ana upako na mimi nina upako. Anasema naye amewajaza Roho ya Mungu. Kutoka 35 mstari wa 31, amewajaza Roho wa Mungu. Kwa kila mmoja kwa nafasi yake anahitaji upako. Kuna upako wa kuhubiri. Injili ya Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 18, Yesu anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenitia mafuta niwahubirie maskini habari njema. Huo ni upako wa kuhubiri. Aina za upako, kuna upako wa kuhubiri, lakini kuna upako wa kufanya biashara. Wewe ni mfanya biashara, unahitaji upako. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Tunamuona mwanamke mmoja aliyekuwa anakabiliwa na madeni na hali ngumu kwenye familia yake. Akaenda kwa mtu wa Mungu, Nabii Elisha, anaitwa mke za wana wa manabii, mama wa nyumbani. Huyu mama anakabiliwa na hali ngumu, lakini ni ameokoka. Akaenda kwa Elisha akamwambia, baba, mume wangu kafa, kaacha madeni, na alikuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo wako wacha Mungu ambao ni maskini, wako wacha Mungu ambao wanaishi kwenye kukopa kopa. Mmoja wapo ni huyu nabii Elisha. Anamwambia mama, wataka nikufanyie nini? Una kitu gani? Una biashara gani? Una mradi gani? Unajishughulisha na nini? Mama labda akasema kwa haraka ni muombaji, akamwambia kuomba hakuleti hela. Unafanya, una mzunguko gani wa kila siku wa biashara? Mzunguko, money circulation. Akasema mzee, nina chupa ya mafuta. Akamwombea upako, halafu akamwambia nenda kazalishe mafuta. Yule mama akaenda akazalisha. Maana yake alikuwa anajua kuzalisha mafuta, to circulate, anajua kusaga. Atuone anamfundisha ukafanyeje, ila alimpa njia. Yule mama akaenda kazima vyombo kama alivyoelekezwa.
Yule mama kwa sababu ana upako akaanza kumimina, anashangaa chombo kinajaa, anamimina, chombo kinajaa. Mama anajishangaa, ni mikono hii au ni mwingine? Ni hiyo hiyo, ile imewekewa upako wa kuongezeka, upako wa kuzidishwa. Utashangaa huyo huyo ambaye alikuwa shiki sasa anashika. Makofi ya shangwe na vigeregere, upako. Kwa kama wewe ni mfanyabiashara unahitaji upako. Kuna upako wa tatu, upako wa mfanyakazi. Wewe ni mfanyakazi, umeajiriwa, unahitaji upako. Unahitaji upako kwenye kazi yako. Utasoma kitabu cha Mwanzo 41, upako huo ulikuwa juu ya Yusufu. Farao akasema tupate wapi mfanyakazi mtu wa namna hii? Upako ukiwa juu ya mfanyakazi atakuwa bora kuliko wafanyakazi wote. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 28. Kuna upako ulikuwa juu ya Danieli. Biblia inasema roho bora ilikuwa ndani ya Danieli, akapata kibali, akapata kibali kuliko wafanyakazi wote. Nataka useme amina kwa jina la Yesu. Unahitaji upako ofisini kwako. Mpaka wafanyakazi wenzake wakamuonea wivu. Nebukadneza anasema nataka nimpandishe cheo Danieli kwa sababu ni mfanyakazi bora. Farao anasema tumpate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani? Manake mwenye upako kama Yusufu. Na wewe ni Yusufu. Nasema na wewe ni Yusufu. Na wewe ni Danieli. Wakati wengine wanahangaika kutafuta kazi, wewe kazi na kutafuta. Kuna watu wamesoma kuliko wewe lakini hawana upako. Wewe ukosi kazi. Kila mtu anatamani awe na wewe kwenye kampuni yake. Mungu amekupaka mafuta. Roho Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenitia mafuta. Na jioni ya leo pokea mafuta. Sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Yesu. Kwa wewe mtu wa Mungu unabeba upako. Lakini kuna upako mwingine, ni upako unaowekwa kwenye siku. Upako wa siku. Jumatatu ina upako wake. Maombolezo 5:21. Anasema, Bwana, utugeuze kwako nasi tutageuka, zifanye upya siku zetu kama siku za kale. Watu hao wanaomba siku zao zifanywe upya, zilichakaa lini? Ayubu sura ya 3 mstari wa 3. Ayubu anasema, anatufunulia siri. Anasema na ipotelee mbali siku ile. Kwa hiyo siku ya mtu inaweza ikapotea kama haina upako ndani. Hujawahi kuona unaenda sehemu halafu unasema da, nimepoteza siku yangu leo. Wangapi wale kutokea hilo jambo ukapoteza siku? Wapendwa, nyosha mkono. Wangapi mliwahi kupoteza siku? Wengi tumepoteza. Sema da, nimepoteza siku yangu leo. Maana yake ulichotarajia ukipata ndani ya siku hukupata. Mpe Bwana Yesu makofi. Kwa unahitaji kuombea siku yako iwe mpya. Maana yake iwe na kipato. Ayubu 4, Ayubu 3:4. Anasema siku hiyo na iwe giza, kusiwepo na mwanga, Mungu asiangalie. Kwa kuna watu ambao wanaondoa upako ndani ya siku, na mtu anakuwa ana upako lakini yupo kwenye siku. Tangu Januari mpaka saizi umepoteza siku ngapi? Leo mwambie Bwana, naomba uifanye siku yangu kuwa mpya, uachilie upako kwenye lango. Punga mkono wako, sema upako kwenye lango. Ni upako mwingine kwenye lango.
Aina nyingine ya upako, upako wa kwenye lango. Lango maana yake nini? Ni eneo lililobeba fursa za kiuchumi. Lango ni eneo unalofanyia biashara. Lango ni eneo unakolima. Lango ni eneo unakoabudia. Lango ni eneo ulikoajiriwa. Hapo panatakiwa pawe na upako. Kwa lango, upako kwenye lango unabeba upako wa kwenye eneo. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Kwenye lango la mji, kwenye lango la mji walikuwepo watu 25 wanaotunga uovu. Bwana akamwambia Ezekieli, nenda langoni ukaombe langoni, ukaachilie upako, ili wanaopita kwenye hilo lango wasiwe hasara, bali wawe faida. Eneo unalofanyia kazi, eneo unalofanyia biashara, panahitajika upako. Bila upako patakuwa ukiwa. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22. Watu wa mjini wakamwendea Nabii Elisha wakamwambia, hapa tunapolima, hapa tunapofugia, hapa tunapofanyia biashara, kama unavyopaona ni pazuri, lakini kila tunacholima, kila tunachofuga, kila tunachowekeza kinatoka kimekufa, kinazaa mapoza. Kwa watu hawa wa mji wa Yeriko walikuwa watafuti hela, hela walikuwa nazo. Walikuwa watafuti ardhi, ardhi walikuwa nayo. Walichokuwa wanatafuta ni upako wa kuondoa ukiwa, ukaufu, mapooza kwenye eneo lao. Hujanielewa? Ndoa unayo, elimu unayo, kazi unayo, shamba unalo, zizi unalo, ila kinachofanyika hapo hakileti matunda kwako. Unahitaji upako ili matunda yazaliwe na matunda yapate kudumu. Natoa mfano huu. Kijana mmoja huwa anausema na usema tena, Kigamboni pale alikuwa anafuga kuku Kigamboni. Kaniambia mchungaji, alinisikia kwenye redio kijana yule nahubiri. Ilihubiri somo fulani linaitwa hamna kitu. Petro akaenda kuvua, hakupata kitu. Nyavu alikuwa nazo, boti analo, ziwa lipo, samaki hawaonani na mtego. Kwa issue haikuwa kwenye samaki, issue haikuwa kwenye ziwa, issue haikuwa kwenye mtego. Petro alikosa upako wa kufanya samaki waingie kwenye mtego. Samaki walikuwepo. Soko lipo, wateja wapo, bidhaa zipo, lakini duka lako halionekani. Leo unahitaji upako utakaokaa kwenye duka, kila mtu akipita anaangalia dukani kwako, kila mtu akipita anaangalia kwenye ofisi yako, kila mtu akipita anaangalia biashara yako, anaangalia biashara yako. Uuze wewe, wengine watauza baadaye. Hujasema amina, sijakusikia. Warembo wapo na wanaendelea kuzaliwa, lakini mrembo wa kwanza utakuwa ni wewe. Utaolewa wewe, wengine wataolewa baadaye. Sema amina kwa jina la Yesu. We anointed. Kijana huyu akanieleza, mchungaji anipigia simu, nafuga kuku, nimekopa hela benki. Kuku akifika saa ya kutaga wanalala kutaga, yai halitoki. Wengine wanasuffocate, wanakosa hewa mpaka wanakufa. Anasema watoto wako tayari kuzaliwa, lakini hakuna nguvu ya kuwazaa. Leo wanazaliwa. Nasema leo wanazaliwa. Wewe hujawahi kuona visa wewe? Yule kijana aliponipigia simu nikamwambia njoo kanisani. Nikamwambia beba kuku mmoja, kuku. Shida sio wewe, shida ni kuku. Njoo na kuku mmoja. Sijui aliwaza nini.
Nilimwambia aje na kuku. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, Wafalme wa Pili sura 13. Akamwambia njoo na mata, njoo na podo lako. Akamwambia shika podo, shika mata. Elisha akaombea podo, akaombea na mata, alafu akamwambia piga. Alipopiga akamwambia piga, unaongea. Mshari wa Bwana wa kushinda Shamu, mshari wa Bwana kushinda Shamu, mshari wa Bwana kushinda Shamu. Akawa anapiga, anapiga, akapiga mara tatu akaacha. Nabii akakasirika, akamwambia ungepiga mara nyingi ungeshinda mara nyingi. Nikamwambia njoo na kuku wako moja. Yule kijana akaja na kuku. Alipofika ofisini akaniambia, mchungaji, nimejaribu mambo yote, nimemwaga maji ya baraka, nimemwaga maji ya nani, nimeenda akachukua na udongo wa na mafuta ya vyote nimejaribu, imeshindikana. Akamwambia tulia, yuko Yesu mwenyewe anaingia bandani leo. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Unaweza ukawa umetumia maji ya mafuta ya sabuni za vitambaa vya, leo yuko mmoja aliyebeba upako. Akiingia kwako, akiingia kwako, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Akamwambia shika kuku, akamshika. Nikaweka mikono juu ya mikono yake, asije akasema mchungaji amenipa kitu. Nikamwambia baba, kijana huyu anakuamini toka Kigamboni mpaka hapa, safari ndefu hii. Naomba upako, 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 upako kwenye zizi lake la kuku. Anapokwenda zizini asiingie yeye, uingie wewe Bwana uliyebeba upako. Wale kuku wanaostahili kutaga watataga double double. Naondoa zuio kwenye zizi. Amina, amina. Kabla nenda unipe kitu, nikamwambia kitu gani? Warisha kupa ukajaribisha vikashindwa. Leo ninakupa Yesu. Nenda na Yesu kwenye biashara yako, nenda na Yesu kwenye kilimo chako, nenda na Yesu kwenye ufugaji wako, nenda na Yesu. Mama, mama, ulivyozunguka imetosha. Ilikuwa ni Jumanne akaondoka. Jumatano Alhamisi akanipigia simu, mchungaji. Nikamwambia naam. Uko wapi? Uliponikuta jana. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Baba anakuja. Kasikia kasauti kamebadilika. Badala ya huzuni nasikia baba anakuja. Bwana ameiondoa sauti ya huzuni, na wewe sauti ya huzuni itaondoka. Viko vigeregere vitasikika, iko shangwe itasikika. Hujawahi kufurahi, mwaka huu unafurahi. Upako ukishuka unakuja na furaha. Anayeamini aseme amina tena. Sio kununa mpaka kwenye ibada. Yule ndugu nikamsubiri, kaanza kujiuliza, jamani, huyu ndugu yangu huyu hawajataga nini? Lakini kama hawajataga asingekuja huyu, kuna kitu. Kuna mimi nikaa namchungulia kwa mbali, kachukua boda boda. Na mimi namwangalia nikaona amebeba kiroba, lakini design ya kubeba kuna matirei ndani. Nikasema oh, raba shanta raba kokorias. Unajua kuna furaha Mungu akijibu maombi yako. Unapomwombea mtu akafanikiwa, unapomwombea mtu akapona, furaha tunayokuwa nayo haijawahi kusimuliwa. Nami nakuombea leo, mama ubarikiwe, mama upone, dada uinuliwe. Siku utakapoinuka furaha yangu itakuwa kubwa kuliko ya kwako. Yule kijana hajafika ofisini, mimi nimeanza kuzunguka ndani na dunda na nena kwa rugorobo santa raba. Sante Bwana Yesu, na mimi unanisikia. Sante Bwana Yesu kwa sababu umeniheshimisha mpaka Kigamboni watajua Mungu upo.
Tunapoombea tunataka Yesu ainuliwe. Pokea hapa tulipo mpaka mwisho wa nchi. Nami nasema Yesu wako leo mpaka Makongo, mpaka Tandale, mpaka Tandahimba, mpaka Iringa, mpaka Dodoma, watasema huyu ni Yesu tuliyemwona. Pokea Yesu na uwe na uzima kwa jina la Yesu. Yule kijana anaingia akanipiga salamu kama tatu. Tumsifu Yesu Kristo, nikasema milele amina. Bwana Yesu asifiwe, nikasema amina. Mwana kondoo ameshinda, nikasema kashinda kweli kweli. Haelewi salamu inayofiti ni ipi. Kamwambia tulia, Bwana akitenda we salimia. Iwe sharomu atasawa sharomo, ameshinda kondoo atashinda mwana kondoo. Iwe ni Yesu asifiwe atasifiwa sana. Makofi ya shangwe. Ora masaka raba yanda rabako, gonga salamu. Yesu tumaini letu. Sema amina. Yule kijana Kigamboni hapa, sijui yupo, shamsahau, akaniambia mchungaji, nilimwambia hivi, huyu kuku usimchinje, si kuku wako wa kwenye banda, mrudishe. Kwetu kuna msemo mmoja unaitwa karabarunga. Sema karabarunga. Kurunga ni kukaanga, kitunguu, nyanya, karabarunga. Yaani umeshanielewa eh? Ni nyama lakini unatia na kachumvi, karabarunga, pilipili hoho, karabarunga, si ndio? Karabarunga. Kwa hiyo huyu ni karabarunga. Kwa ukipeleka karabarunga mtie ndani, usimle. Nikamwambia huyu muingize kwenye banda, kwa sababu amebeba upako toka madhabahuni. Kuku wote watapokea upako kwa jina la Yesu. Akaenda akamweka. La pili, kaambia mikono yako kinga, akakinga. Nikaweka mikono kwenye mikono yake. Nenda sukuma kuku wa kwanza, taga taga taga. Hakuna lugha nyingine, na kuamuru tage kwa jina Yesu. Taga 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 taga, na achilia upako, taga. Yeye alikuwa amezoea kuwalisha pumba bila kuziombea. Halo. Jumapili ijayo nitakufundisha kuombea chakula ili kibebe upako. Unaweza ukapika chakula, ukaombea chakula, kikaleta upako, kikaleta uponyaji, kwa sababu upako huingia ndani ya vyakula pia. Mchungaji, chakula kinaingia upako, he? Yesu akachukua tonge la ugali, akalichovya, akampa Yuda. Biblia inasema shetani akamuingia. Kwa shetani alikuwa ndani ya tonge. Haujaelewa? Umeelewa hapo? Shetani alikuwa ndani ya tonge, akapewa tonge, akara, akawa shetani. Hesabu 25:1-3, wakara nyama zabihu za wafu, wakafa watu 24,000. Wafalme wa kwanza 19:8, inuka ule, alipokula chakula akatembea muda wa siku 40 kwa nguvu ya kile chakula. Waamuzi 13, Manoa akamwambia yule malaika, subiri kwanza niandae mbuzi. Alipoandaa mbuzi, mbuzi alipoliwa akazaliwa Samson. Mwanzo 18, Sara na Ibrahimu wakaandaa mkate kwa wageni watatu, walipokula wakasema zaliwa Isaka. Kwa Isaka ni chakula, Samson ni chakula. Makofi ya shangwe na vigelegele. Nenda Samueli wa kwanza sura ya 7, wakati Samueli ameandaa mwana kondoo, wakati anamtoa sadaka mbele za Bwana, yule ni kondoo, ni nyama. Biblia inasema pale pale akashuka Mungu anaitwa Ebeneza. Nenda Kutoka 12, Pasaka ni chakula. Walipokula Pasaka wakatoka kwenye utumwa. Na Jumapili tunakula Pasaka, tunatoka kwenye umaskini. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Tutakula chakula Jumapili hapa. Andaa tumbo.
Nasema andaa tumbo. Na wewe uliyekula vya watu vikakufanya ukawa shetani shetani, Jumapili unavitapika kwa jina la Yesu. Kama unalala unaota unakula, jua kuna problem. Unakula na waliokufa. Sasa utakula na wa mbinguni. Nasema utakula na wa mbinguni. Inuka ule. Kwa somo langu la Jumapili ijayo linaitwa Inuka Ule. Kama unataka kuanza upya, inuka ule. Tuko pamoja? Punga mkono kama unanielewa. Yule kijana akaniambia, mchungaji, ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Ambia kuku ametaga asubuhi, jioni. Jioni, asubuhi, mara tatu. Anagonga asubuhi yai moja, mchana yai moja, jioni yai moja. Yale yaliyozuiwa yote yakatoka dabu dabu. Kwa siku ya Alhamisi alikuja na trei 4 na shilingi 40,000 sadaka ya shukrani kwa Mungu. Hujapiga makofi kwa nini wewe? Kwa upako ulienda kwenye zizi, location, kwenye lango. Una biashara, unahitaji upako kwenye lango la biashara. Upako mwingine ni upako wa kumiliki na kutawala. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 12, wastahili mwana-kondoo. Ukawafanya hawa watu ambao walikuwa wamebeba mizigo ya makabila wakawa makuhani na ufalme, nao wanatawala na kumiliki juu ya nchi. Kwa upako wa kumiliki na kutawala juu ya nchi ni upako unaokupa mamlaka ya kumiliki na kutawala kiroho na kimwili. Upako wa kumiliki na kutawala ni upako unaovunja kila nila za makabila, ukoo, familia na kitaifa. Unaweza ukawa umeokoka lakini hakuna unachomiliki. Na mlio wengi hamna kitu. Wengi tunaishi maisha kuungaunga. Leo tunayakataa maisha kuungaunga. Pokea upako wa kumiliki na kutawala juu ya nchi. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Mamizigo uliyobebeshwa na kabila lako yaondoke leo kwa jina la Yesu. Kwa upako huu wa kumiliki na kutawala unaondoa kila nila mbovu za kishetani. Upako mwingine ni upako wa kuketishwa kwenye kiti cha ukuu. Unakuwa kiongozi kwenye shirika, kiongozi kwenye siasa, kiongozi kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi, kiongozi kwenye kila unapokwenda wewe ni kiongozi, watu wanakuchagua tu. Jai kuona mtu ana upako toka primary ni kiranja mkuu mpaka chuo kikuu. Anaajiriwa kazini, anaanza na ubosi. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza. Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta, akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana akutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nao utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Kwa lazima mtu yeyote wa Mungu, unataka jimbo la ubunge, omba upako. Unataka kuwa diwani, omba upako. Unataka kuwa mwenyekiti wa kijiji, omba upako. Unataka kuwa mwenyekiti wa kitongoji, omba upako. Sikae tu. Zaburi 27:8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Kwa hawa hawaketi bila ibangwise, bila mkuna. Wanaita miungu yao iwasaidie kuketi, na wewe ita Mungu wako akuketishe mahali alipo na wewe uwepo. Sema amina kwa jina la Yesu. Daudi akapakwa mafuta ya kuwa mkuu. Huwezi ukawa mkuu Hakuna asiyetaka ukuu. Wengine wanalala mpaka makaburini ili wawe wakuu. Kwa hiyo lazima upako uachiliwe kwenye kiti kwa jinsi ya rohoni kwanza. Upako lazima uachiliwe kwenye kiti, kwenye position. Andika, upako lazima uachiliwe kwenye kiti. Ndoa ni kiti, ubunge ni kiti, udiwani ni kiti, uchungaji ni kiti, uaskofu ni kiti, ukurugenzi ni kiti. Kwa hiyo lazima umwambie Bwana, ninapokaa nisikae na shetani, ninapokaa nisikae na mizimu, ninapokaa nisikae na majini, ninapokaa nisikae ukiwa, nikae na wewe Bwana katika damu yako Yesu Kristo. Unakaa kwenye kiti ukiwa na Bwana, hata wangeroga watabounce. Nataka useme amina yenye nguvu. Yule mama akaambiwa nenda kauze mafuta yale. Manake mama alikuwa mfanyabiashara, lakini aliyegota. Bwana anapoachilia upaka anasema, mwanangu usiogope, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Musa mtumishi wa Mungu, katika ulimwengu wa roho Mungu alimpaka mafuta mara tatu. Upako wa kwanza ni upaka aliyoupata alipozaliwa. Upako wa kuzaliwa upo. Chuma unoa chuma. Yesu alizaliwa na upako. Samsoni alizaliwa na upako. Kwa Musa alipozaliwa akapakwa upako, akaitwa mtoto wa binti Farao wakati yeye alikuwa Myahudi. Akapata kibali kwa Farao, akapata kibali kwa binti Farao kula alikolelewa. Biblia inasema akasomeshwa, akapewa elimu yote ya Kimisri, na wanajua ni Mwebrania. Kwa Bwana anaweza akakupa upako ukaingia kwenye familia fulani ukakubalika tu kama mtoto wao, lakini wewe sio mtoto wao. Ni upako ule. Unaweza ukapendwa kuliko mtoto aliyezaliwa. Umesahau. Yakobo alipata kibali kwa Labani, lakini watoto wa Labani wakaanza kunungunika kwenye michongoma. Huyu dogo amekuja hapa hana kitu, katajirikia kwa baba yetu. Hujawahi kuona mfanyakazi? Umepata kibali kwa bosi, umepata kibali kwenye duka la mtu, lakini mke wa bosi na watoto wake wanalalamika, kamuinamisha baba. Baba anamsikiliza yeye, kumbe wenyewe hawana hata cha kumwambia. Punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Muondoeni Yusufu muone biashara kama itabaki. Aro. Potifa alikuwa na mke wake, lakini kazi zote aliziweka mikononi mwa Yusufu. Kwa sababu Yusufu alikuwa na upako wa kuzalisha. Aliupata wapi? Toka tumboni kwa baba yake. Ndugu zake Yusufu, Mwanzo 37, walimuuza kwa sababu ya upako wa kuzaliwa. Akaota ndoto, akamwambia, wewe dogo, mtoto wa 8, unaonaje maono ya kuwa mkubwa wewe? Come on, tia kwenye shimo. Leo ibada yetu ni ibada ya upako, kama mkao wa upako upako. Kuna vitu vitaachiliwa, lakini nakuandaa hapa. Kwa ndugu zake wanamuuza Yusufu, si kwa sababu nyingine, ni ndugu, lakini wanaona dogo upaka alionao kawabana. Baba anamsikiliza yeye, tia bei. Nataka nikwambie, hata upako wakiuza, utakapokwenda utaendelea kuwa upako, utakapokanyaga utaendelea kuwa upako, utakaporara utakuwa na upako. Ora masakara, sema amina kwa jina Yesu. Wewe umebeba upako, hata wakusukume wanakuongezea mwendo.
Mwenye upako azuiriki. Kwa wakati mwingine unapigwa vita si kwa sababu upendwi, upako mama ulionao. Wanaona ukiendelea kuwa katikati yao utakula vyote. Wakamsukuma Yusuf. Kwa Yusuf akaenda na upako ule ule kwa Potifa, akasukumwa gerezani. Upako ule ule gereza yenyewe likamsukuma kwa Farao. Farao alipouona akasema siuachii. Nami nataka nikwambie, walikusukuma jana, leo huachiwi na mtu. Ukielewa ulichokibeba utafahamu na vita yake. Kuna wengine mnapigwa vita kwa sababu ya upako tu, alafu unakaa unalalamika hawanipendi. Wakupendeje? Nuru na giza vichangamani. Umebeba kikubwa. Oversize. Wakiona viatu vinapwaya, viatu vinapwaya, wakijaribu kuweka wanaona uenei. Na leo natangaza upako unaoenda kuachiliwa juu yako ni oversize kwa wachawi. Wakikuita kwenye karai hawatakuona, wakuita kwenye bakuli hawatakuona, kwa sababu upako ulionao hauenei kwenye bakuli la wachawi na waganga. Utasikia wanalalamika, tumejaribu kumzima azimiki, na kuambia leo mama uzimiki. Nyota yako inapambazuka kama asubuhi, nuru yake inapambazuka kama asubuhi. Walitaka wakuzime, wanazimwa wao by power, by force, by power, by force, wanazimika wao. Tutakuzima, waambie azimwe nani? Naongea na wewe, tutakuzima, waambie azimwe nani? Inua mikono yako, ambie sizimiki. Kwa irizi sizimiki, kwa uganga sizimiki, kwenye tarataratata, kwenye vibakuli bakuli vyao sizimiki. Sasa wengi mmepoteza upako kwa kulalamika, hawanipendi na roho ya kukataliwa, unaanza nayo kuvunja nasi. Umeokoka? Narudia, umeokoka. Upako ulionao ni oversize ya watu wabaya. Kwa ukiona wanakusukuma sukuma, hawakusukumi wewe, wanasukuma upako wa Yusufu. Kila utakapokwenda Bwana atakufanikisha, kila utakapokwenda utapata kibali. Wakikufukuza Mwanza utaingia Dar es Salaam, wakifukuza Dar es Salaam utaingia Mbeya, wakifukuza Mbeya utaingia Tanga, wakifukuza Tanga utaingia Arusha, wakifukuza Arusha utaingia Morogoro, wakifukuza Morogoro utaingia Sumbawanga, wakifukuza Sumbawanga wewe nenda Kigoma, wakifukuza Kigoma nenda Kagera, wakifukuza Kagera nenda Mbeya, nenda Mbeya, waambie nimekuja, nimebeba Bwana mabwana. Kila Yusufu aliposukumwa hakukata tamaa. Na wewe baba, na wewe mama, acha kukata tamaa, acha kukata tamaa. Piga vigeregere, wamesema utaolewa, imba wimbo ninaolewa, wimba wimba na meremeta. Walisema hata meremeta, wewe jiimbie wimbo, shona na gauni, rashuraka raka saka raka saka. Nasema shona gauni, anza kujifunza miondoko ya bibi harusi. Ona rama, watauliza kwa nini unashona shera? Waambie wakati wangu nasikia upako wa kuolewa olewa, nasikia upako wa kuolewa olewa. Ana meremeta, ana meremeta, dada unameremeta, binti unameremeta, kijana unameremeta, bibi harusi anameremeta. Tutakuimbia wimbo hata kama hawajakuimbia leo, tunakuimbia wimbo, tunakuimbia wimbo dada, meremeta dada, meremeta kaka, meremeta kijana, meremeta binti yangu, meremeta sasa. Miaka yako 40 inameremeta, miaka 39 inameremeta, miaka 35 inameremeta, miaka 40 inameremeta. Walisha ukatia tamaa, wewe usijikatie tamaa. Roho wa Bwana Mungu awe juu yako. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu, pokea upako Roho Mtakatifu, kila nira uliyobebeshwa ya kutokuolewa, ya kutokufanikiwa, ya kutokuinuka, leo inakatwa, leo inakatwa, leo inakatwa, leo inakatwa kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Ana meremeta. Nataka wasichana waliofikia umri wa kuolewa lakini wanaona kuna zuio. Inua mikono yako juu, we dada, miaka 30, 35, umekwama, hakuna ndoa. Nataka niseme kitu mbele yako leo. Na meremeta, nasema leo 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 na meremeta. Wewe inua mikono, utaimbwa wimbo na ndani ya wimbo utafunguliwa.
Anamelemeta, anamelemeta,
Piga makofi, imba, imba, imba.
amelemeta, namelemeta, omelemeta, namelemeta,
Wape makofi kumeremeta.
omelemeta, namelemeta,
We imba, we imba tu, we imba tu. Mungu anatembea hapa.
ana waka waka,
Ana waka waka,
oh ana waka waka,
ana waka waka.
wana waka waka, oh wana waka waka, ana waka waka,
Kaa kwenye mistari. Imba, imba, imba. Hii ni ibada, imba. Wewe usifanye masiara.
oh waka waka na melemeta,
Nina mereme, jimbie, nina meremeta, nina meremeta.
oh melemeta na melemeta,
Nina mereme. Wahudumu jipange.
melemeta na melemeta,
Panda nao huku. Nina melemeta.
nina melemeta, amelemeta na melemeta,
Beba huyo mtu pale.
omelemeta na melemeta, ta na melemeta.
Wape makofi, wape makofi, naomba. Unameremeta sasa, unameremeta sasa. Inua mikono yako juu, unameremeta sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aliyewekewa zuio, kila aliyewekewa zuio asimeremete kwa amri sasa. Namuona dada aliimbiwa nyimbo za kwenye msiba, leo ninakuimbia wimbo wa harusi. Wewe unameremeta, wewe unameremeta, wewe unameremeta, wewe unameremeta. Wako wa dada, wako wa dada, wako wa dada, wako wa dada, wako wa dada hawajawahi kumeremeta, leo watameremeta. Acha ubabe eje. Wewe inua mikono, wewe inua mikono. Watu wanaanza kumeremeta. Rakatakasa, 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 rakatakasa. Wahudumu tembea, rakasakaba rekesiki randarabakaraba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndani ya dakika mbili tatizo lako ukuamini huo wimbo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono, unameremeta, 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 unameremeta. Wako kina dada walitupwa makaburini, walikuzika kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako. Ninamwona mtu ulipakwa mavi badala ya mafuta. Inua mikono yako. Ninafuta nyimbo, nyimbo za wachawi, nyimbo za midumange walikuimbia kwenye nyimbo, nyimbo za waganga. Asubuhi ya leo naondoa zuio waliokuwekea kwenye ndoa yako, kwenye ndoa yako. Piga kelele sasa, mwambie Bwana, leo ninameremeta, leo ninameremeta, leo ninameremeta. Namuona babu yako anaimba nyimbo, anasema wewe ni mke wake, pale kaburini, pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera ulipewa chakula, pale Kagera ulipewa kinywaji, pale Kagera ulipewa maziwa, ulipewa asali, pale Kigoma. Piga kelele leo na kufungulia mlango, na kufungulia mlango, na kufungulia mlango. Inua mikono yako juu, tulia. Mfalme Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu. Upako wako wa kumwondoa mtu. We babu, babu, namuona babu Singida, Singida kwenye nyumba mliokuwa mnakaa, pembeni kuna kaburi la babu yako. Ulipozaliwa uliketishwa kwenye kaburi la babu, na babu akafunga na ndoa wewe. Namuona Mnyaturu mmoja hapa. Toka turu, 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 turu. Wanyaturu achilia kwa jina la Yesu. Turu, achia. Achia. Operation. Operation. Inua mikono. Tembea, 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 tembea. Hii ni saa yako. Babu aliyeshikilia maisha yako. Babu. Babu. Babu wako watano, mababu. Mwingine yuko Kilimanjaro. Kilimanjaro, fyatuka, fyatuka. Yule babu aliyekushikilia. Piga kelele, fyatuka. Inua mikono babu. Inua mikono babu Kilimanjaro. Inua mikono. Ulishikiliwa ndoa yako na babu kakupaka mafuta yake. Mwingine amepakwa mafuta ya kuzalia nyumbani. Kwenu wamuolewe ni kuzalia nyumbani tu. Oh. Inua mikono. Namuona dada hana reception. Physical appearance yako wamekuwekea chini. Badala ya kunenepa na kunawiri unavimba. Badala ya kunawiri unavimbiana. Wewe pepo naye haribu shape. Namuona jini wa baharini, Malikia. Inua mikono, kuna Malikia hapa. Babu yako saa 8 usiku alifunga ndoa na wewe pale Mbeya kwenye kiti cha kichifu. Farume wa chifu. Nakamata chifu. Nakamata mtoto wa chifu. Nakamata mtoto wa chifu. Toka chifu. Inua mikono. Upako wa kichifu na uondoa kwako. Irima shandarabakos rimba takarama sakaraba. Inua mikono. Roho wa Bwana Mungu yuko juu yako sasa. Nami nakupaka mafuta. Nami nakupaka mafuta. Nami nakupaka mafuta. Nami nakupaka mafuta. Pokea mafuta yanayovunja mizigo. Inua mikono. Kuna mtu hapa, mzigo uliobeba sio wa kwako, ni wa bibi yako. Bibi. Control. Bibi. Sema, Yesu, ninavua hiki kinyago. We kinyago, toka, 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 toka. We kinyago, we kinyago, we kinyago, vua kinyago, vua kinyago, vua kinyago, vua kinyago, vua kinyago, we kinyago, vua kinyago. Hicho kinyago kinaondoka, kinyago chao kinaondoka, kinyago chao kinaondoka, kinyago chao. Vua, vua hiyo aibu, vua hiyo aibu ya kutokuolewa, ivue. Omba vua, omba vua. Uliwekewa zuio, linaondoka, linaondoka. Hilo zuio lao, hilo zuio lao, hilo zuio lao, hilo zuio lao, hilo zuio lao. Inua mikono yako, sema, Yesu, kila mzigo wao walionibebesha na kila nira yao walionifunga leo naiharibu kwa damu yako Yesu. Leo naita mafuta yako Roho Mtakatifu, mzigo wa babu toka, we mzigo wa bibi toka, we mzigo wa ukoo, wa ukoo toka, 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 toka kwa damu ya Yesu. Kila kusudi baya baya la kipepo leo naliondoa. Inua mikono yako juu juu, tulia. Kuna watu, naomba inua mikono, tulia, simama juu. Wahudumu tembea, pita kwa watu, naanza kazi mara moja. Inua mikono. Wako watu ambao Mungu aliweka vipawa. Wewe kipawa, piga kelele, roko shakaba. Inua mikono, inua mikono, tembea, anza kubeba watu kuleta mbele. Njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, Naita macho ya rohoni, wamekunyang'anya akili za moyoni, wamekunyang'anya macho ya rohoni. Yeye aliyenyang'anywa hata akili za rohoni, piga kelele, naita akili yako, naita akili yako. Wamekuona waganga kwamba wewe una mkono wa biashara. Nasema kuna mtu waliona mkono wako, wanasema huyu ana fedha. Waliona mikono yako wakasema wewe ni mkono, wakasema inua mikono, tunazo dakika, piga ngome zao, piga ngome zao, piga ngome zao, piga ngome zao kwa jina la Yesu. Raka rakaba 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 rakatakasaka riandarabakaraba, kila nira inavunjwa. Topa hiyo nira, topa hiyo mizigo, topa wa ukoo, topa majina ya ukoo. Hilo jina la bibi yako waliweka zuio juu yako, juu yako, juu yako. Inua mikono, rakasaira rakasaira, kila mtu inua mikono. Hii ni saa yako ya kumlingana Bwana. Inua mikono, Roho wa Bwana Mungu yo juu yangu, yo juu yangu, yo juu yangu, juu yangu. Bwana akutie mafuta, akutie mafuta, akutie mafuta, akutie mafuta. Mafuta yanaachiliwa, mafuta yanaachiliwa. Kila nira inavunjika, kila nira yao, kila nira yao, kila nira yao, kila nira yao. Inua mikono, sema ee Yesu, na inua mafuta uliyoyaachilia juu yangu, juu yangu, juu yangu, juu yangu, juu yangu, juu yangu, juu yangu. Mafuta, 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 mafuta ya Roho Mtakatifu yaje kwangu saa hii, saa hii, saa hii.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni